Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Na Azam hapa Taifa alikuwa haipo kaunti, haipo mdhamini wa Simba. Na nile Batini Jacobo Batini. Timu ilikufa kabisa. Simba namba 6 hawana. Siku akawa yupo mdhamini wa Simba, siku akawa yupo Kanuti na timu hamna, imekufa. Bro, sina wachezaji kuungaunga. Wewe leo Isa wadogo, si bora ungetuchukua nani Mudasiri haya yule pale kwa kofia ana nani. Tunajua basi wachezaji wa Mkujero lakini wazuri ambao wanajua kupambana. Sababu sasa dogo kwenda mbele haendi, kachoka hoi, kukimbia hawezi, kachoka. Yule mzee babu kashachoka babu.
Pole sana bro.
Asante.
Ameingia Mkude, tumeona kipindi cha pili angalau mpira umebadilika kidogo kwa upande wa Simba. Spidi imepungua sana kwa upande wa Simba na tumeona hamasa imekuwa kubwa uwanja wa nyumbani. Tutarajie nini kwa viwanja vya ugenini ambapo hamasa tunatarajia itakuwa labda ni ndogo, lakini spidi ya uchezaji ndani ya klabu ya Simba imepungua kwa kiasi kikubwa sana?
Yaani sisi sasa hivi tembea kwenye magrupu yote ya mipira utasikia. Tunaombea Vipers afungwe, tunaombea Horoya afungwe, tutabakia kusema maneno hayo hayo tu kiukweli. Yaani kiuhalisia Simba kama vile tulipofika panatosha. Simba ukiangalia ilikopita Simba imepita kwenye timu nyepesi na Simba. Kafunga sijui nani wale Bullet, sijui Di Agosto, timu ambazo ni ndogo sana. Sasa hivi tunakutana sana wanaume wenzetu, tunakutana sana wanaume wenzetu. Ndio tunaona leo umeona yani nafasi unapata nafasi moja mbili tu basi. Watu wako makini, wanafanya kila kitu. Wanataka pesa, wanataka mashindano waonekane, wako serious na mashindano. So sisi tuna wachezaji wa miaka 60 mpaka tupo nao babu, vipi?
Kwa namna ambavyo Simba inapanga mipango yake na uchezaji wake, mechi ya pili mfululizo wanapoteza na hawajapata goli lolote. Kuna matumaini yoyote kwenye kundi lao?
Ndio maana nimekwambiaje, sisi tunaenda tubakia sasa hivi kusema afungwe Vipers, Adrosi Horoya, afungwe Raja, tutabaki kusema maneno hayo tu. Ila kwamba kwa matumaini hatuna. Yaani matumaini hatuna, tutabakia kuombaomba kama hivyo tu, kuomba afungwe fulani, asuluhu fulani. Basi.
Poa, asante.
Tumetoa pole, tunabaki ushabiki. Jamani, sasa Manzoki amekuja kupiga kura rais. Wana Simba mshangilie. Inajulikana amekuja kusimamia uchaguzi. Mwenyekiti wenu alipita kwa sababu ya Cesar Manzoki. Baada ya Cesar Manzoki kuja ndo alikuwa anapigwa chini. Yule mgombea mwenza unajua nani alikuwa anaitwa nani yule? Yule alikuwa anampiga chini. Huyu kupita ni kwa sababu ya chupi chupi, wana Simba mmedanganyika. Hiyo haipingiki. Yule alikuwa mwenyekiti anapigwa chini kwa sababu kaletea chupi chupi chupi. Sikilize, kaletea Cesar Manzoki, mnaletea wachezaji siku ya kupiga kura, wachezaji wanakuja kupiga kura. Sasa yote yote tarehe 21, tarehe 21 nisha hapa pole, tunaenda tunaongelea sasa ushabiki umandazi. Tunaelekea tarehe 21, 21 mnakufa. Katikati una Bajana, una Akaminko, una nani? Una kitu, nisikilize na kuelekea Akaminko.
Wewe kufunga sisi leo.
Bajana. Mimi nakufunga, wewe msimu nimekufunga.
Wewe sikiliza.
Msimu wa kwanza nimekufunga.
Kufunga sisi leo.
Ngoja nikwambie. Hawa jamaa.
Kuna mwendelezo wa game time tu kupoteza.
Ulikuwa kwenye shirikisho umetoka long time. Sawa. Huu mpira nimekuja kuangalia leo hawa jamaa Morocco.
Una uchungu mashindano yote ya kimataifa.
Morocco wametoka kucheza kiwango cha kimataifa timu yao ya taifa. Wachezaji wengi wako humo. Mwezi wa ngapi? Wa 12 tumetoka World Cup, sawa? Walikuwa World Cup wa Morocco. Sisi tulikuwa tuna relax tu. Wenzetu wametoka kwenye kiwango cha kimataifa na wamefunga timu kubwa nyingi Morocco. Hiyo Morocco na wachezaji wa timu ya taifa wako humo. Hivi unafikiria viwango vitafanana? Hii ni game wametuzidi tu kigame, sio kama sijui eti Simba haijui wala nini. Wetu wamefunga timu ngapi Morocco? Timu za kimataifa ngapi wamefunga? Na wamefika mbele. Kwa hiyo wenzetu wameadvance. Goli tatu walizofunga ni za kawaida tu. Mpira wao ni mkubwa, wala sio kwa sababu eti labda Simba haijui wala nini, sijui Mangungu sijui nani nani, hiyo haihusiani. Jamaa.